Wakenya sasa watalazimika kuchimba zaidi mifukoni mwao baada ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Kitaifa kutangaza malipo mapya ya huduma za serikali. Wakenya watalazimika kuchimba zaidi mifukoni mwao ili kumudu vitambulisho vya kimsingi vya usafiri na hati za kusafiria. Mabadiliko hayo yalitangazwa kupitia waraka kwa wakuu wa mikoa uliotiwa saini na Waziri wa Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa Kithure Kindiki. Wakenya watalipa shilingi 7,500 kupata pasipoti ya kurasa 34 na shilingi 1,000 kuchukua nafasi ya kitambulisho cha kitaifa kilichopotea. Katika risala kwa makamishna wa kanda, katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alisema Wakenya wanaohitaji huduma za serikali watahitaji kulipa ada zilizosasishwa kufuatia ada zilizorekebishwa zilizopendekezwa mnamo Novemba 2023 kupitia notisi ya gazeti. Kuanzia Machi 1, Wakenya wanaotuma maombi ya gari la utambulisho sasa watalipa shilingi 300 ambayo hapo awali ilikuwa bila malipo. Watu watakaobadilisha kitambulisho kilichopotea watalazimika kulipa shilingi 1,000 kutoka 100. Gharama za huduma za pasipoti zimeongezwa kwa asilimia 75, ambapo Wakenya wanaotafuta kijitabu cha kawaida cha kurasa 34 sasa watalipa shilingi 7,500 na kijitabu cha kurasa 50 kitagharimu shilingi 9,500. Mwisho, kwa maoni yako, unalichukulia vipi hatua hili? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.